Ambapo naibu rais William Ruto amewarai wapiga kura kutocheza karata na maamuzi yao kwenye debe ili kufanikisha uongozi bora na uboreshaji wa uchumi kitaifa.
Naam, kulingana na Ruto, mfumo wa siasa za nchi sharti ubadilike ili maslahi ya Wakenya kuweza kupewa kipaumbele.
Na kama anavyotuarifu Francis Gachuri, Ruto amevulia kofia mpinzani wake mkuu Raila Odinga kwa semi zake jana jioni kuhusu kukubali matokeo ya mchuano wa Ikulu mwezi Agosti.
Tumkaribishe mgeni wetu wa heshima, asante sana.
Mkesha wa uzinduzi wa manifesto ya Kenya Kwanza, Naibu Rais William Ruto alijumuika na wenyeji wa kaunti ya Tharaka-Nithi na kupokea mapendekezo yao kuhusu mfumo wa utawala na masuala yanayofaa kupewa kipaumbele iwapo azma yake ya urais itafua dafu. Kwanza, Ruto akigusia semi za mpinzani wake mkuu kwenye kinyang'anyiro cha Ikulu Raila Odinga katika mahojiano yake na wanahabari usiku wa jana.
For the first time, I want to congratulate my competitor for accepting and for committing for the first time that he will respect the outcome of the election.
I'm the sportsman between me and him. And I know that asiyekubali kushindwa sio mshindani. So I would easily accept defeat.
I am now confident that we will have a peaceful election.
Huku zikisalia siku 40 kipenga cha mchuano wa urais kupulizwa, Ruto aliyepokea maoni ya wenyeji wa Tharaka-Nithi alikuwa na changamoto kwa wapiga kura.
Siasa isikue tena ati ni mambo ya viongozi, vyeo, mamlaka na mambo yao. Hapana. Hii siasa lazima tuibadilishe, ndio iwe ni maneno tunajadili, ni mambo ya wananchi.
Tumeongea mambo ya shida zetu ya kutosha. What is remaining now ni kuongea mambo ya solution. The only medicine to these problems is to vote for William Samoei Ruto.
Mshaona mtu anataka kiti ya rais anakuja kujua wale ambao wanataka kwenda kuhudumia, kutumikia, shida yao ni gani? Kwa sababu wengi kila wakati wamefanya wao ndio wanajua.
Wenyeji wakitoa hoja zao kuhusu gharama ya kilimo, changamoto za kibiashara zinazotokana na mikopo inayotozwa riba ya juu, miundombinu na huduma bora za afya. Ruto akiahidi kujumuisha maoni yao pamoja na ya wadau wengine kwenye manifesto ya Kenya Kwanza itakayozinduliwa hapo kesho.
The program of government beginning when we vote will not be based on guesswork. It will be based on an agreed plan between those you elect, the government you elect, and the people of Tharaka-Nithi County.
Mr. Uhuru Kenyatta, outgoing president, we will not even speak ill of you, but we will not forget. Hatuwezi tukakubali utufanyie hii madharau yote, alafu mwisho mwisho ukuje dakika ya mwisho upige simu useme tuchague mtu ya kitendawili.
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.